بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala 10 asbab lilwiqayati min as-sihr wal-ain, إعداد عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia sababu ya 9 katika orodha za sababu alizozitaja al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah na kuzifanyia ta'liq al-Sheikh Abd al-Razzaq hafidhahu Allah ta'ala. Sababu za kumhifadhi Muislamu kutokamana na sihr, uchawi, ain, hasad. قال السبب التاسع، وهو من أصعب الأسباب على النفس وأشقها عليها، ولا يوفق له إلا من عظم حظه من الله. Sababu ya 9 ambayo ndiyo sababu ngumu kuliko sababu zote zilizobakia, na hakuna sababu nzito kwa nafsi kama hii, na hakuna anayewafikishiwa juu ya hilo isipokuwa wale wenye bahati kubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa ajili ya hilo. وهو إطفاء نار الحاسد والباغي والمؤذي بالإحسان إليه، kuzima moto wa hasad na dhulma na udhia ya mwenye kukuudhi kwa kumfanyia ihsani. Bimaana yule mtu akuudhi wewe umfanyie ihsani, yule mtu akufanyia uovu wewe umfanyia wema. Hakuna jambo zito katika nafsi kama hilo, si kila mtu aweza. فكلما ازداد أذى وشرا وبغيا وحسدا ازددت إليه إحسانا وله نصيحة وعليه شفقة. Kila anavyozidi kukuudhi, kukuhusudu, kukufanyia dhulma na vitimbi, na wewe wazidi kumfanyia wema, umfanyia wema, umnasihi, umuonea huruma. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: من الذي يقوى على هذا الأمر؟ Nani ana nguvu ya kuweza kufanya hili jambo? Leo mtu akikupa shiburi wampa mita, akikupa kilo wampa kilo 5, mlipiza zaidi ya vile alivyokufanyia. Wengi katika watu leo tuko hivyo, kwa kila mtu anapokuudhi atajuta kwa nini alikuudhi. Yani wewe utamuonyesha maradufu ile udhi anayokufanyia. Hapa wazungumziwa anayekuudhi umfanyie wema. Ni nani anayeweza hilo? Taamal kalam Allah azza wa jalla, utaamali maneno haya ya Allah azza wa jalla, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, mema na maovu hayalingani, hayawezi kuwa sawa. Idfa' billati hiya ahsan, pinga uovu kwa lililo jema zaidi. Yeye kufanyia uovu, wewe walipinga lile ovu kwa kumfanyia wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Hapo basi Yule ambaye baina yako na yeye pana uadui atakuwa kama rafiki jamaa yako wa karibu anayekukuonea uchungu wewe. Atajuta kwa nini akufanyia uovu. Lakini man yaqwa ala hadha, ni nani aliye na nguvu ya kuliweza hili? Allah subhanahu wa ta'ala sema wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. Lakini hawapewi wema huu isipokuwa wanaosubiri. Mtu anayekuwa na subra ndio aweze hili. Wala hawapewi isipokuwa wenye bahati kubwa mbele ya Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Watapewa nyoyo kunjufu kabisa. Kuna baadhi ya watu mioyo yao bahari, fanya utakavyofanya, watafuta kumudhi haudhiki. Wako watu wajua namna hiyo, vile unavyomfanyia hivyo atakufanyia wema tu, ashasahau yaliyopita, basi kushapita. Na kuna watu wafanyiwa wema bado wamfanyia uovu yule mtu, na hivyo hivyo wamfanyia wema. Lakini kama alivyotaja Ibn Qayyim rahimahullah, kuwa mwisho wa kwisha atarudi tu. Ni binadamu, anaumbwa katika moyo wake kuna wema fulani. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. وتأمل التطبيق العلمي لهذا الأمر. Taamali kutabikisha kielimu hili jambo. Kadhalika al-amali, tende kazi. وتأمل حال النبي صلى الله عليه وسلم الذي حكى عنه نبينا صلى الله عليه وسلم. نتأمل حال yule mtume alayhi salatu wassalam, ambaye mtume wetu Muhammad sallam amemueleza mtume huyo. والحديث في الصحيحين أنه ضربه قومه حتى أدموه، يعني حتى سال الدم، watu wake wamempiga mpaka damu ya mwagika. Na hii yalingana pia na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipokwenda wapi? Taif. Walimpiga kwa mawe mpaka damu ikawa yamwagika ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala yaslutu ad-dama anhu wa yaqul, ikawa afuta ile damu kwenye kichwa chake na bapa lake huku akisema Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ighfir li qaumi, ewe Mola wangu wasamee jamaa zangu, fa innahum la ya'lamun, hawajui. Wangelijua mimi ni mtume wasingenifanyia hivi. Najua mimi, wangejua mimi ni mtume wako wasingenifanyia hivi, lakini hawajui, wasamee. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Dhirwa. Na hili mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya sana. Tumesoma kisa cha mtume sallam na yule bedui alivyokuja kwake, akampa mtume sallam amelala chini ya mti, akachukua ule upanga akamwamsha mtume sallam, akamwambia man yamna'uni an qatlik, man yamna'uka minni, nani atanizuia mimi nisikuue? Qala Allah, mara tatu, Allah Allah. Ili jina aliposikia yule bwana akatetemeka, ule upanga ukaanguka chini. Mtume sallam akauchukua ule upanga, akamwambia man yamna'uka minni ya Da'thur, haya niambie, na wewe nani atanzuia mimi sikukate kichwa? Akamwambia kun khaira akhidhin ya Rasulullah, kuwa mbora waliyeshika upanga, usiniue. Mtume sallam akawaita masahaba akamwambia muulizeni hukuntokea nini? Akawaelezea yule bwana akasilimu. Kwa kitendo hiki cha Mtume sallam yule bwana akasilimu. Bali yule bedui aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika kwa ukosi, akamkamua mpaka ile nguo ikatoa athari katika shingo yake. Ambaye i'tini min hadha almal fa innahu laysa min malika wala min mali abika, si mali yako wewe wala babako, Nipe katika mali ya Uislamu ile. Fatabassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama katabasamu. Wa amara lahu bil ata, kisha kamrisha apewe, mpeni yataka. Nani waweza? Sasa hivi mtu kwa mfano amekuja akakupiga mbao ya kisawa sawa, kisha akwambia nipe blue. Mwaionaje? 20 bwana nandata kwenda kula, ngoja utaipata. Sio umempiga mbao atakuvunja shingo. Kweli si kila mtu yuwaweza hii. Usijaribu watu kwa yatakana wewe na subra. Hasa sisi tunaoishi sasa hatuna subra. Kwa kweli yatakana tuwe katika daraja kama hii, kama Muislamu ajipinde, lakini ni ngumu, si kila mtu yuwaweza. Ule ukweli. Yaani tukisema ule ukweli, mtu yokufanyia uovu yeye amfanyia wema, ngumu. Wacha kuwa ni mtu wa mbali. Watu katika familia moja wakatana. Watu wakatana, pengine ansikia maneno tu, nasikia huyu asema kuhusu mimi kadha, sendi tena kwake. Wakati yule sahaba aje kwa mtu, ya Rasulullah, inna li qaraba asiluhum wa yaqta'uni, mimi naunganisha wao wanikata. Wa uhsinu ilayhim wa yusiuna ilayya, mimi nawafanyia wema jamaa zangu, wao wanifanyia uovu. Naenda kwao wao wanikata. Akamwambia, in kunta kama qulta fakaannama tasiffuhum almal, ikiwa uko hivyo unavyosema basi ni kama wawalisha majivu ya moto wewe. Bora kwao wawe wema kwako, lakini wakiendelea hivyo wao wana majivu ya moto. Kisha Mtume sallama akamwambia, na wewe hutawacha kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala ma dumta ala dhalik, maadamu utaendelea hivyo hivyo Allah atakunusuru. Kwa hiyo leo tunaona hata katika familia zetu kuna watu wakatana kwa sababu ya mambo kama haya. Yeye afanye hivi atatutambua na sisi tutamfanyia mara 10. Haina haja. Ili kumtengeneza yule mtu, akikufanyia ubaya wewe mfanyie wema. Haswa haswa jamaa zako, watu wako wa nyumbani. Hakuna kitu cha uchungu kama jamaa yako wa nyumbani ndio kufanyia wewe uovu. Fadhali mtu wa nje. Yule mtu wa nyumbani akikufanyia uovu, uovu wake ni mzito zaidi, sababu huyu atakana awe ni mtu wangu, yuko na mimi, kwa nini anifanyie hivi? Sasa wewe ule uovu urudi kwa wema, fanyie wema, kisha utaona baada ya muda ghafla yule mtu atabadilika. Mpaka utashangaa. Alikuwa akikuona jifanya hakuoni, sasa akikuona pale, hata kama kwa maslahi mwanzo mwanzo, ajua pale napata hivi napata hivi, salamu alaykum bwana, vipi sala, watoto wa jambo, ankuwa jamaa yako wa karibu. Haya maneno ya Allah hayanguki. Kaannahu waliyun hamim, ageuka wa kama jamaa yako tena akuonea na uchungu. Na huyo aweza kupigana mahali ukatukana wewe, yuko mahali hivi usema nini, si yule mtu hivi na hivi, tena nyamaza bwana, ghafla amegeuka nini. Hivi ndivyo binadamu alivyo, sababu asili yake si binadamu akirudishwa katika asili yake alivyo. Allah amemuumba mwanadamu yuweza kuwa si kama shetani. Shetani umfanyie wema gani wewe? Hatuwafikiri atakuwa mwema kwako hata siku moja. Na ndiyo maana shetani sisi tukaambiwa nini? Fasta'idh billahi minash shaitani rajim, utake ulinzi kwa Allah kutokana na shetani. Lakini mwanadamu tukamwambia idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'a, sababu ukifanya hivyo mwanadamu atarudi katika asili yake, kuwatakana awe mwema si mwovu. Allahu akbar. Na ili liko kwa salaf. Nimesahau majina ya wale maulama, fikiri atba'u tabi'in, walioshikwa na khalifa akapewa askari awapeleke jela, tuseme kwa mfano kwa Baghdad wapeleke Madina, mfano kama hivi. Yule askari ni mmoja na wale aliowabeba ni watu wanne watano, na wenda kule kufanya nini? Kuuawa, si kufungwa, wenda kuuawa, amri wa uawe hawa.
Wakapelekwa mpaka walipofika kule, yule mlinzi alikuwa hataki ili jambo lifanyike kwao, akawaambia si mtu mmoja mngemuua njiani tu, huyu askari ameletwa na nyinyi, mungemuulia mbali njiani, mkaja zenu mkatafuta mahali mkajifichilia mbali, nani atajua mama kanyi mletwa huku muuawe. Wakasema wajua nani aliyekuwa akimpa chakula na maji? Sisi. Hii ni amri ya kiongozi. Huyu alikuwa yuwafanya tu ile amri. Kula kwake kunwa kwake ni sisi tulikuwa tukimsaidia mpaka akatufikisha hapa. Nani waweza hivyo? Si jambo saadi. Ingawa waliuawa la mwisho wa kuuawa. Lakini subhanallah, ni kupata mtu kufanya hivi, mtu akufanyia uovu wewe umfanyia wema, ngumu sana. Ni jambo ambalo linataka mujahada. Ashahidu anna hadhihi aidan manzilatun adhimatun jiddan idha wuffiqa laha al'abdu الدفع بالتي هي أحسن بالإحسان إليه وإطفاء نار شره بالصدقة بالهدية بالكلمة الطيبة ادفع بالتي هي أحسن. Hii ni daraja kubwa sana Allah akikuwafikishia kuzuia baya kwa kumtendea wema yule aliyekufanyia baya, kuzima shari yake, sadaqa wampa zawadi, mpa zawadi, hadia, maneno mazuri umwambia. Sasa usi yule mimi namfanyia atatayari, utayari. Nakumbuka Sheikh Ahmed hafidhahullah Jazairi alipokuwa akitusomesha, walikuwa mashekhe wengi hapa Mombasa wakimzungumza vibaya sana. Hasadul fata lamma lam yakunu mithlahu, kwa sababu tu hawako mfano wao, mfano wake na Allah alivyomfungulia katika ilmu. Kwa nini fulani, kwa nini fulani, ikawa maneno ni haya. Almuhim, siku moja kuliletwa majoho kutoka Saudia mengi. Nakumbuka vizuri shekhe akawa yochukua aenda na gari mpaka msikiti kwa yule shekhe anayemtukana, kisha yuaje yamsalimia, kisha yampa joho, hii zawadi yako. Basi kuna wengine walikuwa shtuka, huyu ndio yule namtukana, kisha yaje kunipa zawadi. Hii ilisaidia kupunguza shari nyingi sana ya hawa watu, maana vitimbi vilikuwa vingi sana. Ye mwenyewe yuenda kupa hii zawadi yako bana, Eid inshallah ukienda kuswali uvae joho, ili hapa zawadi yako. Kawa hapa zawadi. Sheikh Ibn Baz rahimahullah alikuwa ni mfano mzuri wa watu kama subhanallah, hadha ar-rajul aasha fi hadha al-asr, ameishi katika asri hii yetu, ni kama mtu ametolewa katika al-usur al-mutaqaddima akaletwa leo. Lau kama wale walioketi na Sheikh bin Baz wakikueleza namna alivyokuwa, waweza kusema usi mtu wa asri hii. Mimi najua kwenye sharitu moja nasikiza mmoja katika, sikumbuki Sheikh Abdul Muhsin Abbad manani ama Sheikh Turki, mmoja katika Hayat Kibar al-Ulama. Almuhim, ataja Sheikh bin Baz rahimahullah alikuwa na kipande cha ardhi Riyadh, jirani yake akajenga akaingia ndani kubwa sana kwenye ardhi ya Sheikh bin Baz, yani kusudi, na yuwajua mipaka iko wapi. Akamfuata akamwambia Sheikh, yule bwana vipi, ile nyumba itabidi ivunjwe pale, ameingia katika ardhi yako. Sema la, la, msimfanye lolote, amejenga, nishamsamehe, huenda Allah akanipa na mimi ardhi peponi, mwacheni, msimfanye kitu. Na kulikuwa na mwandishi wa habari mmoja wa magazeti, daidanuhu sab Sheikh bin Baz, akiandika nakala kwenye gazeti hakuna wa kumtukana isipokuwa Sheikh bin Baz rahimahullah. Kwenye magazeti akiandika yeye nakala zake amtukana tu. Siku moja akawa mgonjwa yule bwana, yuko nyumbani mgonjwa. Jamaa akaja kama kumbashiria Sheikh bin Baz. Yule jamaa alikuwa kutukana kwenye magazeti, alhamdulillah mgonjwa yuko nyumbani. Ah, mgonjwa haya. Basi tuende tukamtembelee.
Mimi nieleza mwanafunzi wa Sheikh bin Baz rahimahullah mwenyewe ambaye amehudhuria tukio hili. Asema akawachukua wanafunzi wakaenda mpaka nyumbani kwake. Yule anayemtukana. Nani yuko hapo? Sheikh Mufti, Mufti am. Mufti aje kutembelea wewe. Afunguliwa mlango, haamini Sheikh bin Baz aje kunitembelea mimi na mimi namtukana kila siku. Asema yule mwanafunzi, wallahi alivopona yule bwana akiandika nakala msifu tu Sheikh bin Baz kwa ziara moja tu, na alikuwa mtukana. Binadamu ukimfanyia wema kwa ule uovu anakufanyia, mara nyingi hustai akaona, sasa mimi nitakuwa ni mtu aina gani? Mtu anifanyia wema mimi namfanyia uovu, labda huyo mtu awe basi yeye shetani, si mtu huyo. Lakini binadamu alivyoumbwa, ukimfanyia wema binadamu yarudi nyuma, arudi katika asili yake. Kwa hivyo mpe zawadi, neno zuri, zuia shari yake kwa wema. Fa innahu biidhnillahi tabaraka wa taala yuanu wa yaslamu wa yuqa. Mtu anayefanya hivi biidhnillah atapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, na atasalimika na atahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ya tisa. Tumbakisha sababu moja. Insha Allah taala kesho tutaimalizia sababu iliyobakia. Najua kuna wengine kuna uwezekano kwao ikawa ni Eid, lakini sisi kwetu hakuna uwezekano huo. Kesho inshallah tufunga. Si kwetu 29 kwetu, sio? Kwa hivyo kesho inshallah situfunga. Kwa tuko hapa hapa. Tumalizie sababu ya 10 inshallah. Sawa? Inshallah biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.